Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Happy Sabbath ya tarehe 26 mwezi wa Julai mwaka 2025. Siku zinazidi kukimbia sana. Karibu kwenye mazungumzo yetu ya siku ya leo. Lakini kama ilivyo kawaida, kanda ya kwanza kabisa kwa siku na kanda ya mwisho ya siku lazima tuweze kufumba macho tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nakuomba kama ama kabla tujaweza kuanza kanda hii, tuweze kufumba macho tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza siku nzima. Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni, twaja mbele zako sabato ya leo ya tarehe 26 Julai mwaka 2025. Tunakurudishia ni asante kwa sababu umeweza kutulinda usiku mzima, usiku ambao ulikuwa na changamoto tele, ukaweza kutuondolea mipango ya mwovu shetani. Na sabato ya leo Mwenyezi Mungu tumeweza kujileta mbele zako tukiomba kwamba uweze kuwa dereva wetu kwa kile ambacho tunaenda kukifanya. Ile mipango ambayo Wakenya wameweza kuipanga, ile mipango ambayo wasikilizaji wangu wameweza kuipanga, Mwenyezi Mungu naomba uweze kuitimiza. Vile vile hatutaweza kuwasahau wale Wakenya wetu ama Wakenya wenzetu ambao wako nje ya taifa letu la Kenya. Kuna wale ambao sasa hivi ni usiku, tunaomba Mwenyezi Mungu uweze kuwapea usiku mwanana, uweze kuwapea usiku mtulivu, uweze kuondolea mipango ya mwovu shetani. Vile vile kuna wale ambao wako nchi za nje ambapo sasa hivi ni mchana, kipindi ambapo maybe wanaelekea kazini ama wanapumzika, tunaomba Mwenyezi Mungu uweze kuwaongoza. Vile vile Mwenyezi Mungu, wale Wakenya wote ambao wanajitahidi kuweza kunichangia ili mradi niweze kupata matibabu ya mgongo, ambao Mwenyezi Mungu unajua ni sababu gani ambayo iliweza kutokea mpaka nikaweza kupata tatizo la mgongo mahala ambapo L4 na L5 iliweza kubulge. Naomba Mwenyezi Mungu uweze kuguza nyoyo zao, uweze kuwaguza mahala ambapo walipo, waweze kutimiza hilo. Mwenyezi Mungu, wale wote ambao wameweza kutimiza hilo kwa kuweza kuchangisha, tunashukuru Mwenyezi Mungu uwepo wako. Na wale wote ambao hawajaweza kupata Baba, tunasema kwamba uweze kuwapea ili kesho na wao waweze kupata. Nimeomba machache katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, tunasema amen. Mtazamaji wangu, ninakukaribisha ili tuweze kupata mazungumzo yetu ya siku ya leo. Ilikuwa ni vizuri tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye mlinzi wetu. Asante sana kwa wale wote ambao mnazidi kunichangishia ili niweze kupata matibabu. By the way, tuko karibu kufika mahala ambapo tulikuwa tunataka kufika. Yote hayo ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kuna mkutano ambao Rigathi Gachagua pamoja na aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i waliweza kufanya upande wa Marekani. Mkutano huu umeweza kuzua mihemko, umeweza kuzua atumbo joto kwenye mitandao ya kijamii, na ninaelezwa kwamba serikali imeweza kutetemeka. Kwa nini mpenzi mtazamaji serikali inatetemeka? Kwa sababu Rigathi Gachagua na Fred Matiang'i wote ni viongozi wa upinzani na waliweza kuondoka hapa nchini Kenya, wapo upande wa Marekani. Sio hao peke yake, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, even Uhuru Kenyatta is in America. What is this cooking? But now we want to look into the meeting of Rigathi Gachagua and Fred Matiang'i in Maryland on Friday at night in American time, but in Kenyan time on Saturday morning. Rigathi Gachagua akaweza kuchapisha kwenye mitandao ya kijamii kwamba during my visit to the USA, I had a tete a tete with Dr. Fred Matiang'i at Aberdeen, Maryland. We discussed several issues affecting our country, Kenya, and our liberation cause. Our focus remains strong and our commitment to the people of Kenya is unwavered. God bless Kenya.
Alafu akaweza kuchapisha picha hapo ambazo walikuwa kwenye mazungumzo kabambe kabisa. Gachagua anamwambia, anamzungumzia ama anamueleza Fred Matiang'i hivi, na Fred Matiang'i naye anampea hoja zake hivi, mambo yako hivi, tuweza kufanya hivi. So ladies and gentlemen, huu mkutano ulikuwa ni wa nini? Huu mkutano wa Rigathi Gachagua pamoja na Daktari Fred Matiang'i upande wa Marekani ulikuwa ni wa nini? Hilo ndilo ninaomba tuweze kuangazia. Kabla tujaweza kufanya hivyo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Number 1, mkutano huu ulikuwa ni wa kuweza kuleta viongozi wa upinzani pamoja, kwa sababu Gachagua pamoja na Fred Matiang'i wote wako Marekani. Kila mtu aliweza kwenda kwa shughuli zake pale. Matiang'i amekuwa Minnesota na mtu ambaye anaitwa Gachagua amekuwa Maryland. So wote waliweza kujumuika pamoja kwa kikombe cha chai kama viongozi wa upinzani kuweza kuzungumzia mambo mawili matatu jinsi ambavyo Marekani inawapeleka. Number 2, viongozi hawa walisema waliweza kuzungumzia matatizo ya Wakenya. Mfano sasa hivi jinsi ambavyo tunazungumza, serikali imeweza kuongeza karo ya shule ya msingi pamoja na shule ya sekondari. Serikali imeweza kuondoa kitu ambacho kinaitwa free primary education and secondary education. So viongozi hawa waliweza kuketi chini wakaweza kuframe jinsi ambavyo watakuja kupiga kampeni zao, jinsi ambavyo watarudisha matumaini kwa Wakenya. Number 1, waweza kurudisha kitu ambacho kinaitwa elimu. Elimu ya bure. Kwa sababu even me I'm a beneficiary of free primary and secondary education. Kama haingekuwa free primary and secondary education, wengine wetu hatungesoma, kwa sababu tunatoka kwenye familia ambazo ni maskini. So hapa waliweza kuzungumzia yale matatizo ambayo yanawakumba wananchi na waweze kuona jinsi ambavyo watarejesha imani kwa Wakenya.
Free education, and 1 million kids came to school. By the time President Uhuru Kenyatta was coming into office, Kibaki's children were now going into secondary schools. Uhuru started the 100% transition program, building classrooms to ensure that all those kids go into secondary school and so on. Then we worked with provincial administration to ensure that children were brought to school. We fought early marriages and so on and so forth, the circumcision of girls, FGM in particular places like Narok, Samburu, and so on. You know, George Natembeya, that is what he did as regional commissioner in Rift Valley and county commissioner in Narok. Now, I was so horrified when I saw what I saw yesterday, which you all saw. Sasa, you people are educated. President Kibaki used to say, "Nyinyi mnajua na unataka uambiwe." You know, you can see and you know what we need to do. And I believe what my brother is telling you is exactly what I will tell you. So let us stay together, and by the grace of God, we'll cross the bridge. Don't give up hope in your country. The challenges we face right now are momentary. We will overcome them. We are a resilient country. We are the long distance running country. We always will rise. The challenge in life is not falling, but rising up every time you fall. We will rise up and go forward and do well for our country by the grace of God, and may God bless you. Thank you.
Asante sana. Asante. Thank you. Asante basi.
Thank you so much.
Number 3, viongozi hawa waliweza kuzungumzia kitu ambacho kinaitwa ukombozi wa taifa letu la Kenya, their liberation cause, kwa sababu venye waliweza kukuja pamoja katika mrengo wa upinzani wako na lengo moja, kuweza kuhakikisha kwamba wanampeleka William Ruto nyumbani. William Ruto ambaye Wakenya wameweza kumkataa, William Ruto ambaye ameweza kufanya Gen Z wanaandamana left, right and center. William Ruto mwenye ameweza kupandisha gharama ya maisha. William Ruto mwenye ameweza kukopa madeni mengi. William Ruto mwenye hataki kumaliza kitu ambacho kinaitwa extrajudicial killings. William Ruto mwenye hataki kumaliza abductions. Je, ni jinsi gani ambayo wataikomboa ama watalikomboa taifa letu la Kenya kutoka kwa hii mikatale, kutoka kwa hii mikono, kutoka kwa haya mateso ya William Ruto? Number 1 ni kusalia wakiwa pamoja kama mrengo wa upinzani, to remain united, kwa sababu sote tunajua kwamba sasa hivi William Ruto anaogopa mrengo wa upinzani, nalo sio jambo la kukuficha. Jinsi ambavyo viongozi wa upinzani wamekuja pamoja, William Ruto anaogopa because angalia, Mount Kenya wako na kura nyingi, Western wako na kura nyingi, na wamesema kwamba this time round hawataweza kupangwa. Kisii wako na kura, angalia sehemu zingine kutoka Ukambani wako na kura. So William Ruto anashangaa atakuja kupata wapi kura. So anataka kutumia hela ili kuweza kuhakikisha kwamba anawanunua viongozi wa upinzani, wengine awalete kwa serikali na wengine aweza kusambaratisha ule muungano wa upinzani. So ni jinsi gani ambayo wataweza kulikomboa taifa letu la Kenya wao kama viongozi wa upinzani? To remain united, kuweza kusalia wakiwa wameweza kufanya nini? Wameweza kuungana pamoja. Number 4, I think walikuwa wana discuss mahala ambapo wataanzia wakirudi taifa letu la Kenya kupiga serikali msasa, kwa sababu at least sasa hivi serikali unajua inapumua. Serikali sasa hivi nimeweza kuona viongozi wake wanapita pita hapa na pale wakipiga siasa. Kipindi ambapo Riggy G alikuwa hapa nchini pamoja na viongozi wengine wa upinzani kama vile Kalonzo Musyoka pamoja na akina Dr. Fred Matiang'i, serikali hata haikuwa na wakati wa kupumua, kwa sababu hawajui ni kipi ambacho viongozi wa upinzani leo watazungumza, ni kipi ambacho kesho watazungumza. Hawajui hii leo viongozi wa upinzani watakuwa wapi, kesho watakuwa wapi. Kitu kile kilikuwa kinapea serikali tumbo joto. Lakini sasa hivi kipindi ambapo viongozi hawapo wa upinzani, at least serikali inapumua. So walikuwa wanapanga wakirudi nchini Kenya wataanzia wapi mahala ambapo waliweza kuachia kuweza kumkimbiza William Ruto. What is your take, ladies and gentlemen, concerning this meeting of Rigathi Gachagua and Dr. Freddy Matiang'i? Of course, maneno ambayo walikuwa wanazungumzia hapa ni ya 2027. Ni nani ambaye atapeperusha bendera? Ni nani ambaye atakuwa naibu rais? Ni nani ambaye atakuwa kwenye cheo fulani? Hizi ni siasa za mwaka 2027 walikuwa wanazungumzia. Nothing else, ladies and gentlemen. Unataka uniambie tu walikuwa wanazungumzia biashara? Hapa ni siasa tupu. Sijui wazo lako ni lipi, na kutakia sabato njema na kutakia siku njema. Wacha mimi nikaelekee nikapate matibabu, alafu mambo mengine yatafuata.